Mama yetu Bikira Maria anajisikia vibaya pale ambapo sisi watoto wake anatuona hatumsalimii, hatumsalimii. Yaani unamchunia siku nzima hadi kesho, yaani unamuona unamchunia yule, umeona anajisikia vibaya kwa sababu yupo mbinguni anatuangalia kwamba sisi watu wa Malolo jamani hatumsalimii. Kama tunamsalimia mama yetu atatubariki, atatusaidia katika shida, katika matatizo. Hapo hapo hata nyumbani kama we unaonyesha kiburi, basi mzazi atasema hapana, ngoja nikupe kwanza adhabu kidogo. Anakupatia adhabu. Hivyo kumsalimia Bikira Maria ni kusali, ni kumwomba kila siku. Unapokuja kanisani au unapokaa nyumbani, unahakikisha kabla hujalala unamsalimu mama. Kwanza unamsalimu mama yako, alafu pia unasema hapana, nimekumbuka kuna mama mwingine zaidi wa huyu, ni mama wa Mungu. Huyu ni wa muhimu mno wa kumsalimia katika sala. Ndio maana salamu Maria Bwana yuna ni salamu ile ya kimungu, tusiiache hii. Unapomsalimia maana yake unamheshimu Mama Bikira Maria, kwa sababu wengi hatumheshimu, ndio maana mama huyu atutendei mambo makuu.